Nane michuano ya NBC Championship kuendelea kutimua vumbi hii leo kwa michezo mitatu. Mbuni FC wakiwakaribisha Cosmopolitan dimba la Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Mbeya Kwanza wakiwa nyumbani dimba la Nangwanda Sijaona mkoani Mtwara kuwakaribisha Geita Gold na Stand United wakiwa ugenini dimba la Manungu mkoani Morogoro dhidi ya Mtibwa Sugar. Kuelekea mchezo wa Mbeya Kwanza dhidi ya Geita Gold, tumezungumza na kocha wa Geita Amani Josia ambaye amezungumzia juu ya maandalizi sambamba na hali ya kikosi kuelekea mchezo huo.
Hali ya kikosi iko vizuri. Tuko na majeruhi kikosini, yuko Fredi Sururu ambaye anasumbuliwa na misuli ya paja, lakini haiko serious, tulimwacha Geita na hali yake sio mbaya kiasi fulani, anaendelea vizuri, lakini hatukutaka kuriski kwa ajili ya mechi, lakini wachezaji wengine wote hususan kikosi chote ambacho kimetumika katika mechi mbili zilizotangulia wote wako vizuri. Kumbuka Sururu aliumia kabla hata ya mechi hiyo iliyopita ya Polisi. Kwa hiyo nadhani kikosi kingine kiko vizuri. Tumefanya hapa mazoezi ya mwisho leo hapa katika uwanja wa Nangwanda Sijaona kuangalia hali za wachezaji, nadhani mbali na safari ya umbali mrefu, lakini nafikiri kwa sababu tuliwahi kufika, nadhani condition zao ziko sawa na wako tayari kwa ajili ya mechi. Ukweli ni kwamba mpaka sasa hivi, kwa sababu hawezi kukufuru, kama timu inaongoza, kama wachezaji ndio wao wamekuweka nafasi ya juu ya kwanza, hakuna sababu ya kusema turidhike nao. Nachoweza kusema katika hili swali lako ni kwamba ninaridhika nao, naridhika na kile walichonipa, lakini kuna kila hatujafikia level ya juu sana ya kusema tumeimprove mpaka mwisho. Hapana, kila siku tunaendelea kuimprove na ninaamini tutafanya vizuri zaidi ya kuna kuimarika ambako tutaimarika kutoka kwenye mafunzo, tutaimarika kutokana na mahali ambapo tunahisi kwamba labda hata hatufanyi kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tunaenda, hiki kilichopo sasa hivi ni kizuri na ni kikubwa sana ambacho nachokifanya vijana wangu na wafurahia, lakini ninaamini kwamba sio performance ya juu ambayo tumeshafikia, bado tunaendelea kuimprove na bado tutafanya vizuri zaidi ya hapo tulipo. Kwanza hapo tuko nafasi ya kwanza, huwezi kusema kwamba tutamaliza nafasi ya kwanza. Nini ikitokea hivyo ni bahati, ni bahati iliyoje, lakini tunacheza kwa upande wa kwetu sisi ili kushinda mechi zetu zote, lakini katika ukweli uliopo, daraja la kwanza ni ligi ngumu sana. Ni ligi ngumu kwa maana ndani ya uwanja, ni ligi ngumu kwa maana nje ya uwanja, ni ligi ngumu kwa sababu timu za msimu huu ziko imara sana. Kwa hiyo ninafikiri kwamba tukiendelea kufanya kazi kwa bidii sana tunaweza kusalia hapo tulipo hapa, lakini katika football unaweza ukafanya kazi kwa bidii ukatumia maarifa yote yale, alafu usiwe na siku ambayo ni nzuri. Sasa ukiangalia tofauti ya pointi kati ya mtu wa kwanza pamoja na mtu tuseme hata wa nne ama watano, sio gap kubwa sana. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba tunahitaji kufanya kazi kwa bidii, tunahitaji kufanya kazi kwa maarifa, lakini pia upande mwingine tunahitaji kuwa na bahati ya kuendelea kuwa mahali hapo tulipo. Ni mapema sana kuzungumza mechi saba hizi. At least tungekuwa kwenye mechi ya 27 unaweza ukasema tutamaliza wa kwanza, lakini mechi ya saba kuwa hapo ni motivation tu, lakini ambayo inatufanya tufikirie namna ya kufanya kazi zaidi na zaidi.
Mzunguko wa 8 utaendelea kutimua vumbi hapo kesho kwa michezo mingine mitatu. African Sports wakiwa nyumbani dimba la Jamhuri mkoani Morogoro kuvaana na Biashara United. Polisi Tanzania wao wakiwafuata Bigman FC dimba la Ilulu mkoani Lindi, na TMA FC wakiwa dimba la Sheikh Amri Abeid kuwakaribisha Green Warriors. Mzunguko wa 8 michuano NBC Championship utatamatishwa siku ya Jumapili kwa maana ya Novemba 10 kwa michezo miwili, Transit Camp wakiwa dimba la Meja Jenerali Isamuhyo jijini Dar es Salaam kuwakaribisha Songea United na Mbeya City FC wao wakiwafuata Kiluvya FC dimba la Mabatini mkoani Pwani.
Dimbani. Dimbani.